Alright, so leo nimekuja kuwaletea burudani na leo pia nimekuja na wasanii na pia hapa Molo kuna vipaji ama vipi? Molo kuna vipaji ama hakuna? Kuna vipaji ama hakuna? Naamini pia kuna watu ambao siku moja wanatamani kuwa watangazaji. Wakati ambapo mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa mtangazaji. Na kitu kizuri ni kwamba wazazi wangu walinielekeza kulingana na ndoto ambayo nilikuwa nayo. So walinipeleka katika njia ambayo inaniashiria kuelekea hapa nilipo ninapoitwa mzazi. Sawa sawa. So kitu ambacho nataka nifanye sasa hivi nitoe nafasi kwa mmoja kati ya vijana ambao wanakuja kuwa watangazaji.
Yeah.
Ningependa kumpatia platform ya kuweza kusikika hapa. Atajitambulisha anaitwa nani. Kama unavyocheki anapanda kwenye jukwaa wakiwa wawili wamevaa uniform ya shule. Ningependa Samir Brai labda atuambie.
Yeah. Yeah, waona hao ni madogo sana. Kwanza wajitambulishe kwa jina, unaitwa nani ndugu yangu?
Majina naitwa Boniface Shangai,
Hebu uko kidato cha ngapi ama uko darasa la ngapi?
darasa la 8.
Darasa la 8 Tuva.
Uko darasa la 8. Na mwenzako naye
Unaitwa nani?
Naitwa Brian Moreno,
Ah, uko darasa la ngapi?
kwa darasa la 8.
shule gani? Inaitwa?
Tayari primary.
Iko wapi? Inapatikana wapi katika eneo hili la Molo?
Napatikana tu hapa tu juu.
Okay.
Sasa hivi karibu KCPE ianze ile. Umejitayarisha vipi?
Nimejitayarisha tu, niko vizuri, yani niko proper.
Nice. Tuva.
Kipaji chako ni gani?
Mimi nataka kuwa mtangazaji wa mpira.
Unataka kuwa mtangazaji wa mpira? Njoo hapa mbele kabisa uweze kusimama na tuone kama anaweza kuwa mtangazaji. Umesema umri wako ni miaka mingapi?
Haya, DJ Flash kidogo tu. Chini kidogo.
Alright, nakupa nafasi ya kuweza kutangaza mpira.
Karakana ya soka hapa Radio Citizen. Ni wakati wa karakana ya soka, karakana ya soka, makao ya soka bora zaidi.
Chambirecho wahenga hawakumaka bila ya kutupaka mafuta kwenye tako la chupa walipodhukuru mithaki kwamba timu ya klabu ya Arsenal watakuwa wanaingia uwanjani na Chelsea hapa, beki bomba hilo.
Tukianza katika klabu ya Chelsea za kupata mchezaji mwite N'Golo Kante, mwite Ramirez pembeni kushoto, atashika mkono yamini hapa, mwite mchezaji kijana huyu Cesc Fabregas, Cesc Fabregas kijana huyu mwite John Obi Mikel katika klabu ya Arsenal beki hapo.
Haya, katika klabu ya Arsenal mchezaji Gabriel Sinisterra atakuwa mchezaji huyu mwite Aurelien Koscielny, Olivier Giroud, Theo Walcott, Alexis Sanchez, Rena pia kwanza Ikrasi Warumbi wa Makongo za sasi hawakuenda segemnege soksi ya kiwete walipodhukuru mithaki kwamba pariko ya hiyo ipapasi mapi. Haya, anaanza mwite mchezo Aurelien Koscielny kwake Olivier Giroud, Olivier Giroud anachukua Theo Walcott, Theo Walcott kwake Cesc Fabregas, Cesc Fabregas wa kwanza hapa, anarukia wapi? Anapanda mwite Aurelien Koscielny kwake Olivier Giroud hapa, Olivier Giroud, Theo Walcott, Sanchez Barisha mtu wa kwanza Kanzu, anarukia wapi? Haya, beki, na unapoangalia katika klabu ya Arsenal unaonelea maono kweli hapa.
Iwapo klabu ya Arsenal itaweza kucheza mechi itakuwa ni matokeo kwa kocha huyu Arsene Wenger kuweza kuwapeleka vijana wa klabu ya Arsenal kucheza na klabu ya Tottenham Hotspur hapa.
Asante sana, anasema anaitwa Peter Odundo kutoka maeneo ya Embu. Anasema anatupata zaidi hapa ukiwa Radio Citizen kwa mazuri hapa. Mwite Giroud. Haya, anagorikiwa wapi? Anapanda Francis Coquelin. Chambulecho wa Singapore, siku ya ndovu kumla mwanawe ni leo. Haya, mwite ule kwa shani kwa Olivier Giroud hapa. Anagorikiwa wapi? Cesc Fabregas, chukua ngoma hapa. Anagorikiwa wapi tena? Balisha mtu wa kwanza Kanzu. Anapanda ule kwa Shenli. Mtafute The Walcott. Walcott, Matasaka. Matasaka, Gabriel Sinisterra. Sinisterra anakuja na ngoma hapa beki. Leo ni leo. Unajua ninapoangalia katika klabu ya Arsenal hapa, naona kwamba Arsenal leo hii wanaweza wakachapa mtu, lakini sijui maoni kwako.
Ndio klabu hiyo katika lwa kiwanja anakimbia kwa Cesc Fabregas. Cesc Fabregas anaangalia beki wapi? Anaanza kwa N'Golo Kante. N'Golo Kante ile ngoma. Anaangalia beki wapi? Anaanza kwa mchezaji Cesc Fabregas hapa. Anakimbilia ngoma ile katika lwa kiwanja. Anaangalia beki wapi? Piga kichwa hapo mauzi anasema twende kazi hapa. Wekabu anakimbilia Andrew Iniesta. Toka nje.
Wapi kelele za Kwa wewe ambao unasikiza Radio Citizen sasa hivi, hawa ni vipaji, ni vijana wenye umri mdogo sana, darasa la 8, wanasomea hapa maeneo ya Molo, na hii ni Mseto Mashinani, imekuja hapa hadi mashinani na kugundua kwamba mashinani pia kuna vipaji. Kwa mara nyingine tena, huyu wa kwangu kushoto kwangu anaitwa nani?
Naitwa Brian Moreno.
Lengo lako unataka kuwa mtangazaji.
Ndio.
Nani huwa anakuinspire katika utangazaji?
Mzazi wangu na marafiki zangu huwa wananipa yani, sijui nisemeaje mimi.
Okay, yeah. Labda katika utangazaji ambao wapo katika utangazaji Radio Citizen, huwa unamsikiza nani ambaye anakupatia motisha ya kutaka kuja kuwa kama yeye ama zaidi yake?
Ya?
Mtangazaji gani ambaye unamfuatilia katika Radio Citizen katika utangazaji wa boli?
Namfuatilia sana Kaka Zema na kina Beki wa kupanda na kushuka sana.
Kwa hivyo wanakuelekeza katika njia ya kuja kuwa mtangazaji.
Yeah.
Ndio.
Sasa hivi akiwa studio pale, beki wa kupanda na kushuka, najua anachukua notes na bila shaka atakuwa anakutafuta siku moja akulete studio live ili kijana huyu aweze kutangaza moja kwa moja.
Yeah. Yeah, kabisa Tuva. Na itakuwa jambo la maana sana yani wanapofunga shule tuorganize waje pale wapige bonge la soka na Kaka Zema na Beki Mwambui, kwa sababu nikimwangalia sura ni ya beki.
Naam, Samir. Yeah. Oh, sura ni ya beki.
Beki mkola beki kabisa huyo.
Huyu ni beki. So wewe unashabikia club gani ya Kenya?
Naishabikia klabu ya Arsenal ya Kenya hapa Harambee Stars.
Ngoja, apart from timu ya taifa, ile club ya kawaida ya soka hapa Kenya unashabikia gani?
Klabu ya soka hapa Sofapaka, yeah.
Alafu tukienda EPL?
APR na sijui mi bado sijaichagua, lakini mwanzo hajijanifurahisha.
Na huyu dogo wangu hapa hivi, unapenda timu gani katika EPL?
Pia naitakia na mimi naipenda klabu ya Chelsea.
Na hapa nchini Kenya?
Mimi napenda klabu ya Harambee Stars.
Asante sana.
Asante sana. Yani
Hawa ni wanafunzi kwa mara nyingine tena, naomba mwapatie makofi ya kutosha.
yeah.
Mseto Mashinani na kujia live kutoka hapa eneo la Molo ambapo kuna vipaji na wametoka katika eneo ambalo wana mtu ambaye anawasimamia. Ndugu yangu, jina lako unaitwa nani?
Ninaitwa Edu.
Edo nani? Majina yako kamili unaitwa nani?
Naitwa Edward Ng'ang'a. Mimi napatikana kali pale Molo Street Children Project. Wase wengi hapa wananielewa, tunachukua mtaani hapa mavijana, tunawa rehabilitate and then back to school. Sasa hivi tuko na vijana 13 university na college tuko na 14 na shule za msingi na za chekechea.
I say mpigeni makofi basi. Project nzuri sana ambayo inafanyika hapa hapa Molo. Kwa hivyo kile ambacho kinafanyika ni kwamba mnachukua watoto wa mtaa, mnawapatia
Na masomo.
okay, alafu
Alafu tukishawachukua tunawapea ile counseling, masuala ya ushauri kidogo. Akishakuwa kijana mzuri tunampeleka shule za hapa, akiendelea vizuri tunampeleka boarding, alafu tunasimamia masomo yake hadi tamati yake.
asante sana mazee. Hayo ndio mambo ambayo yanafanyika hapa. Shukran sana, bila shaka tutatafuta, tutachukua contact zako na tutazidi kuongea na kujua jinsi gani ambavyo Radio Citizen inaweza ikashirikiana na nyinyi kuweza kuwalea hawa vijana. Naona wanarudi darasani, kwa hivyo wacha warudi darasani. Hapa tunaendelea na burudani, tuendelee ama tusiendelee?
Yeah.
Hapa ama tusiendelee?
Tuendelee ama tusiendelee?